Mke wangu jamani, sasa usiku huu wa manane unafanya nini huku jikoni? Kitu gani unachokitafuta? Ha? Kama shida ni maji, si ungesema nikuletee? Wewe unajijua kabisa wewe ni mama Kijacho. Unafuata nini usiku huu? Ungeniambia tu. Ha?
Yaani mme wangu sijui nikuambiaje. Yaani mwenzako nimeshindwa hata kulala. Hapa nilipo na hamu kweli, nataka uninusishe. Yaani nataka kweli uninusishe sasa hivi. Yaani nimeona hata nije jikoni labda nipate pate kijichai, ila sijui hata kama hamu yangu itaniisha.
Jamani, jamani, mama Kijacho wangu, mbona sikuelewi mwenzio? Eh? Kitu gani unachotaka wewe mimi nikunusishe? Nikunusishe ndevu? Nikunusishe kwapa? Au kitu gani? Mbona unaniacha kwenye mataa mwenzako? Hebu nielekeze vizuri.
Aliyekwambia kwamba mimi nataka uninusishe hilo kwapa lako ni nani? Nani anataka asikie hiyo harufu yako chafu ya kwapa? Sikiliza nikwambie, mimi nataka uninusishe makalio ya mbwa. Yaani kamkamate uko jibwa. Liwe lolote lile, kama jibwa koko, jibwa la nyumbani, jibwa sijui la wapi, cha msingi tu nisikie harufu yake ya makalio yake.
God have mercy upon us.
Yaani ukifanya hivyo utanifurahisha. Yaani ile harufu yake najisikia burudani ukininusisha. Yaani nitajisikia raha kweli. Kwa hiyo jitahidi ufanye mambo kabla hata kujapambazuka.
Toba, toba, toba jamani, wewe mwanamke, hata kama ndo kijacho, mbona unanitesa hivyo lakini eh? Huyo mbwa mpaka tumkamate, tumpanue makalio, wewe umnuse eh? Atakuwa bado tu hajatudhuru eh? Kabisa umekaa kweli una hamu wewe ya kunusa makalio ya mbwa eh? Jamani mama Kijacho, ah, ah.
Bwana we, mimi ndo nishamaliza. Mimi ndo mama Kijacho, kwa hiyo naomba unisikilize. Mimi nataka leo nisikie harufu ya makalio ya mbwa, tena ninuse kwa mapua yangu yote haya mawili. Kwa hiyo naomba ufanye mbinu yoyote ile. Hiyo harufu mwenzako leo naihitaji. Siwezi kulala bila kuipata hiyo harufu. Kwa hiyo utajua wewe utumie mbinu gani, ufanyaje. Hiyo harufu mwenzako leo naitaka.
God have mercy upon us.
Ah, hapa nimekunyoshea mkono, hata kama ndo mimba changa jamani. Hapo ulipo ndo kwanza mimba ina miezi 3. Ikifika miezi 9 si ndo itakuwa balaa? Ah! Ha.
God have mercy upon us.